Siku zote. Kwa hiyo ina maana hata nilipokuwa nalia nasema, Bwana uko wapi? Wema wa Mungu ulikuwepo mahali hapo. Haleluya, haleluya. Kipindi kile nilipotukanwa na kudharaulika na kutengwa na kila mtu, anasema wema wa Mungu bado ulikuwepo katikati ya hayo matatizo. Haleluya, haleluya. Sema wema uko kwenye maisha yangu, na uona wema wa Mungu kwenye maisha yangu. So wema wa Mungu upo siku zote. Hali zinazopelekea wema wa Mungu, hali zinazopelekea kuona wema wa Mungu. Nataka nikuonyeshe kwamba wema wa Mungu upo siku zote. Hali ya kwanza inayopelekea kuona wema wa Mungu ni hali ya kuonewa. Kama umewahi kuonewa, wema wa Mungu unakutafuta. Haleluya! Kama umewahi kuonewa, nasema wema wa Mungu unakutafuta. Haleluya! Zaburi 68 mstari wa 10. Zaburi 68 mstari wa 10. Zaburi 68 mstari wa 10. Yes.
Yes.
Mhm.
Zaburi 68 mstari wa 10.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, kabila yako ilifanya kao lake huko, e Mungu, kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa.
Aha. Ndio. Aha. Anasema kwa wema wako uliwaruzuku walioonewa. Kwa hiyo wema wa Mungu ni ruzuku ya mtu yoyote aliyewahi kuonewa. Wema wa Mungu ni ruzuku ya mtu yoyote aliyewahi kukandamizwa. Are we following? Hallelujah. Hallelujah. Kama umewahi kuonewa, kama umewahi kukandamizwa, anasema wema wa Mungu ni ruzuku yako. Sema wema wa Mungu ni ruzuku yako. Kama umewahi kuonewa, sema wema wa Mungu ni ruzuku yangu. Wema wa Mungu ni ruzuku yangu. Anasema hii ni ruzuku ya mtu yoyote aliyeonewa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kama umewahi kukandamizwa, kama umewahi kukanyagwa, kama umewahi kupigwa, ukanyamazishwa sauti yako isisikike, anasema wema wa Mungu ni ruzuku yako. Wema wa Mungu unakutafuta wewe. Kuna kitu kinachoufanya wema wa Mungu. Sikilizeni. Wivu wa Mungu huwa unakuwa juu ya kila mtu aliyewahi kuonewa. I say, hakuna mtu Mungu ana wivu naye kama mtu aliyewahi kuonewa. Pale ndipo Mungu anasemaga, simameni mkauone wokovu wa Bwana. Hawa Misri mnaowaona, Mungu anatakaga ku prove point. Hallelujah. Anasema wema wa Mungu ni ruzuku. Sema wema wa Mungu ni ruzuku yangu mimi. Wema wa Mungu ni ruzuku ya familia yangu. Wema wa Mungu ni ruzuku ya familia yangu, ya ndugu zangu. Hallelujah. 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 Jesus. Are we flowing? Tunaenda sawa? Tunaelewa? All right. So, Kutoka 3 mstari wa 22. Kutoka 3 mstari wa 22.
Yes.
Mhm.
Kutoka 3 mstari wa 22.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu yuko anazungumza na wana wa Israeli. Anasema sasa nyinyi mtaomba vitu vya thamani, mtaomba dhahabu, hereni, mikufu kutoka kwa Misri. Anasema na mtawavika wana wenu, mtajivika nyinyi mnavyoondoka. Hawa ni Wamisri walioonewa kwa miaka 400 utumwani. Mungu akasema mnavyotoka hamtatoka kinyonge. Wivu wangu uko juu yenu. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba Kila walichonacho wa Misri kitakuwa cha kwenu. Yaani siku, unajua kwa nini wengi wenu huwa hawaelewi kwa nini Farao aliwafuata wana wa Israeli mpaka kwenda baharini. Wana wa Israeli walikuwa wameondoka na uchumi wote wa Misri. Sijui kama mnanielewa. Yaani alivyokaa akashtuka akasema mbona hawa, maandiko yanasema mtachukua hereni, mikufu, yaani dhahabu zote za Misri zilikuwa zimeondoka na wana wa Israeli. Kwa hiyo ina maana uchumi wa nchi ya Misri ulikuwa umesha collapse. Sasa alipojirudi akasema hivi tumewaachiaje? Asielewe kwamba wema wa Mungu kisha mvaa mtu, hata adui yake atajikuta ya kwamba anaachilia kilicho chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wema wa Mungu hukupa kufadhiliwa. Andika hiyo. Ana wema wa Mungu unakupa kufadhiliwa. Yaani mtu hakujui lakini atasema hivi wewe ulikuwa una shida gani? Haleluya. Wema wa Mungu unakupa kufadhiliwa. Huyu dada aliwahi kuniambia kuna kipindi kwenye maisha yake alienda Nigeria akanunuliwa tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi au ya kwenda na kurudi, na mpaka leo hamjui aliyemlipiaga hiyo tiketi. Si kama mnaelewa, alitaka kwenda lakini uchumi hauruhusu, mpaka kesho hajui aliyemlipiaga hiyo tiketi mpaka leo. Wema wa Mungu utakupa kufadhiliwa, waseme ni majini, waseme ni nini, lakini si umefadhiliwa. Haleluya. Haleluya. Wema wa Mungu unakupa kufadhiliwa. Kuna mtu mmoja mwezi huu wa pili ataenda kufadhiliwa. Haleluya. Hata wale ambao ndo wametumikaga kukushusha kwa vinywa vyao. Sikilizeni watu wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu. Sikilizeni watu wa Mungu. Kanuni ya Mungu iko hivi. Kinywa kilichokutukana lazima ndo kitangaze siku ya kupandishwa kwako.
Amen.
Si kama mnaelewa? Anasema uniandalia meza machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo hao watu walikuwepo, walikuwa ndio watesi wangu. Sasa leo hii nimepandishwa, ananiandalia meza mbele yao. Kwa sababu vile vile walivyosema huwezi amini huyo amefukuzwa pale nyumbani, vile vile walivyotangaza ndivyo wanapotakiwa kutangaza siku akikukuta wewe ni mama mwenye nyumba.
Oh, yes.
It is the same law.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo vitu vinavyopelekea wema wa Mungu au vinavyofanya, the first thing nimesema nini? Cha kwanza. Nimesema nini cha kwanza? Kinachopelekea wema wa Mungu? Unapoonewa. Uonevu, hakuna kitu kinauamsha wivu wa Mungu juu yako kama kuonewa.
Amen.
Kitu cha pili